Gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Mama Dangote.
Yep.
Ameweza kutujuza kitu ambacho tulikuwa tukifahamu kabisa bwana.
Sawa sawa kabisa.
Kwa kumbe bwana, nyuma ya pazia kuna mipango mingi tu ambazo zinaendelea kwenye familia za watu, lakini sisi tunakuwa tu Hatufahamu kinachoendelea na Kuna vitu vingine kumbe vya kuanika na vingine si vya kuanika.
hatufahamu kinachoendelea. Kabisa. Vinakuwa ni vinabaki kama kuwa siri, siri ya kambi.
za familia. Sasa bwana, kuna story hapa ambayo toka jana Mama Dangote ameweza kuiposti. Japokuwa jana bwana hatukuwaletea story nyingi sana kivile, so nadhani leo tutaclear kila kitu. So kaa mkawa kula. Kuna gari hapa aina gari ya aina za basi, Aina ya basi.
Mabasi. Eti kuna gari hapa aina ya basi.
Kuna gari aina ya mabasi zimeweza kupostiwa hapa na Mama Dangote siku ya jana.
Okay.
Na watu wengi wakawa wanajiuliza sasa kwamba da hizi gari Mama Dangote Diamond kazinunua kimya kimya au Mama Dangote Diamond mtu fulani katumia brand yake
Au vipi? Akaingiza magari.
Kuingiza magari ya kibiashara.
Kama anavyosemaga Si mambo ya Diamond Karanga, sivyo kwaga si mara Chibu Perfume, kwamba ilikuwa sio za Diamond, lakini kuna mtu alitumia jina la Simba, ila naye akawa na share mle, akawa na hisa kwenye zile karanga, lakini sio yeye kama yeye.
Jina lake. Kwa sababu mimi najiuliza kwamba right kama zingekuwa ni za Mondi, hanaga kitu kidogo.
Okay.
Tanzania nzima tungejulishwa mapema kwanza kabla sijaja machawa angeanza kutuambia.
Kwanza Baba Levo angesema anashusha mabasi kwenda mikoani mpaka mta. Kwa hiyo angeongea mambo mengi sana, lakini sasa hivi tumeona imekuwa vile surprise. Lakini huenda pia sometimes inaweza kuwa ni mbinu za asivyo wanabadilisha kwamba usitangaze sana. Unajua, Watu unajua wana chuki.
Wanabadilika.
Kuna binadamu ambao wana wivu, wana chuki. Kwa hiyo Unaweza kujifanya kwamba utangaze ile kujimwamba fire hata magari hajaanza kazi.
Unaweza kapindua.
Alafu ndo yakakuta kukuta. Kwa hiyo sometimes watu wanabadilisha system ya maisha.
Lakini yote na yote mimi nadhani ni nali tu mtu ameamua kutumia brand yake, wameingia ubia. Bwana wewe tutakupa pasenti kadhaa kwa kutumia jina lako, lakini pia mtakuwa mnatusapoti kwa namna moja au nyingine. Diamond hajaposti bado.
Yeah, Diamond hajaposti.
Kwa hiyo inavyoonekana hili deal amemwachia Mama Dangote.
Huenda ni mabasi ya Mama Dangote.
Amna, hii hela imeingia mfukoni mwa Mama Dangote. Ndio maana akasema wewe mama shughulika nayo, mimi bwana hata siposti wala nini. Wewe jina la mtoto wako limetumika, omba chako, wakupe chako, basi Mambo mengine yaendelee.
Fresh.
Sasa mama
Lakini yote inawezekana, inawezekana hata ni ya kwake, yote inawezekana. Tusiseme tu kwamba eti ubia, lakini yote inawezekana ni ubia au ni ya kwake.
Kwa sababu haijatoka taarifa rasmi, au sio?
Inawezekana yote. Yeah, kabisa.
Kwamba ni ya nani?
Ni ya nani?
Sasa Mama Dangote ameweza hapa kuposti mabasi hayo, na kama ambavyo inaonekana hapo yameandikwa Platnumz, alafu kwenye mabasi hapo utaona kuna picha za Diamond Platnumz, au sio? Nyingi nyingi kweli kweli.
Kabisa.
Alafu akaja Mama Dangote akaandika safiri nasi Dar es Salaam to Mwanza, Dar es Salaam to Shinyanga, Dar es Salaam to Dodoma, Dar es Salaam to Singida, Dar es Salaam to Musoma, Dar es Salaam to Bariadi, Dar es Salaam to Nzega, Dar es Salaam to Manyoni. Anasema kwa mawasiliano zaidi fika kwenye ofisi zetu. Sasa baada ya kuposti hivyo, naona comment za watu hapa zimekuwa ni nyingi. Baba Levo amekuja na kucheka kweli kweli.
And enjoy.
Anaenjoy nini?
Wanafurahia sana mafanikio ya Simba kwa sababu ni mtu ambaye wanakuwa wanamshabikia, wanampa boss, ni tajiri, ana pesa zake. Kwa hiyo unapomwona kama hata kama sio ya kwake au kaingia tu bia, jina lile limetumika, maana yake anakuwa na percent yake ambayo anakuwa labda tunasema hata asilimia 20 au 30 kwenye ile pesa ambayo anakuwa inaingiza kampuni.
Pesa inaingia.
Kwa hiyo ni pesa nyingi pia.
Au hasa kwamba Mwambwemwe, mbona hatuoni safari za Kigoma hapo Dar es Salaam tu Kigoma? Kwa sababu kwamba Mwambwene tulieni Kigoma bwana. Kwamba tuleteni Kigoma bwana. Kwa sababu kwamba sasa unacheka nini Baba Levo? Kwa sababu kwamba yani umeshindwa kumshawishi Diamond alete na Kigoma pia. Huyu mwingine anasema kwamba Baba Levo tunataka ya ruti ya Mwanza mpaka Rombo. Nauli iwe 45,000 kwenye magari tupewe karanga pamoja na soda ya Pepsi. Mimi kila siku nitaenda, tufikishe taarifa.
Kwa hiyo kila siku atakuwa anasafiri jamaa.
Anasema tufikisheni hiyo taarifa
kwamba nataka Mwanza Tulombo.
Mwanza Turombo. Anasema kwamba kwa nauli ya shilingi 45,000 tu.
Okay.
Hasa kwamba nyumba inauzwa ipo Mbezi Beach. Okay. Huyu mwingine anasema kwamba Juma Lokola akaja akasema nyuma zipo barabarani, kwamba vyuma vipo barabarani.
Kwa au ni zao, mbona wapambe kama zao chao wameshaanza maneno kwamba vyuma viko barabarani Platnumz.
Hamna, hizi sio zao, sio zao.
Tamko lijatoka, tusiseme, yani ndio maana nakataza usiseme sio za kwao, usiseme ni za kwao. Kwa tuambie kwamba huenda inawezekana.
Wewe unaonekana ni wasafi.
Hapana, mimi nakwambia kwa sababu unajua magari mabasi yameshaandikwa Platnumz na Mama Dangote kaziposti, huwezi jua ndugu yangu, huwezi jua.
Unaonekana waongo waongo.
Watu wanawekeza, unajua maisha unaweza kumshika kwamba basi moja ni shilingi ngapi, labda milioni 300. Sema Mama Dangote hawezi. Milioni 300. Sasa anaagiza mabasi manne milioni ambayo ni sawa na B 1.2. Umeona? Kwa hiyo akikatia kila kitu, ma insurance manini nini, inakuja kama hata bilioni 1 hata 0.7 au bilioni 2. Anaweza ka afford Mama Dangote au Diamond mwenyewe. Kwa hiyo usishangae mtu kashusha mabasi mapya matano. Mbona issue ndogo sana. Mimi naamini kabisa inawezekana ni za kwao.
Sasa mabadiliko ya kwao.
Platnumz unaona, kwa sababu hata yeye mwenyewe Mama Dangote nani kaposti mwingine ambaye wambea waseme kwamba hivi hizi gari sio za kwao, zimepostiwa na kampuni fulani huku nini, kaposti Mama Dangote na kaweka loot, alafu magari yameandikwa Platnumz. Huenda kwa sababu ni na unaweza ni chochote kinaweza katokea, huenda zikawa za Mama Dangote, kwa sababu mabasi sio kwamba yana bei kivile.
Wewe unaamini nini?
Unajua kuna magari mengine unaweza kuchukua mapya kabisa, Yutong, kwamba hata milioni 400, milioni 100 ngapi, ukachukua basi jipya. Sasa milioni 400 mimi kidogo na rafiki zangu ambao wanajihusisha na mambo ya magari, kwa hiyo na story waga nazipata sana.
Wewe ushakafanya biashara za mabasi?
Kwa kama mtu anaweza ku afford milioni 400 akachukua hata magari matano kwa milioni 100, sawa, ambayo sasa na B kama mbili. Kwa Mama Dangote au Diamond B2 ni hela ndogo sana. Diamond B2 anaweza, kwa sababu yani basi kama milioni 200, 300, 400 ananunua Diamond hata matano ya kuanzia kazi, kwamba acha tuingie na sisi kwenye system tuone kwenye usafirishaji tunaweza tukaweza. Kwa sababu usifikirie kwamba basi ukahisi basi hili unaloliona barabarani linazidiwa na ile alama ya Diamond na ile masquerade yale ya Diamond yale yanazidiwa. Kuna mle alama unaambiwa ni B moja point ngapi, sasa mabasi yamo mangapi kwenye ile alama ya Diamond. Kwa mabasi anaweza ka afford. Kwa hiyo usishangae, ndio maana nakwambia usione ukubwa ile basi kama ni hela nyingi. Pesa ndogo sana. Unajua wewe unaangalia ule ukubwa wa basi, unasema Diamond hawezi kununua mabasi. Kama kaweza kununua Rolls Royce, kwa basi ni kwake ni kawaida.
Kwa wangu mimi kumbe na tisho la ukubwa.
Yaani ule ukubwa lile nililosema kwamba Diamond anaweza kanunua hata Fuso. Kumbe Fuso hela ndogo sana. Wewe ukubwa unaona wakati kwenye basi kwenye Rolls Royce ziko kama basi kama 4 au 3. Kwa hiyo usishangae ndugu yangu. Kawaida kabisa.
Ongeza kwamba hizo Scania wapelekee Wazaramo huko watazigombea, kwamba watazigombania, sio hiyo mikoa aliyoisema.
Kwa maana yake hawatapata abiria. Watu wana au je, sasa watu wakapasi una Diamond za kawemo tukamwangalie. Watu wanakuwa wanaingia kwa sababu ya Simba, usishangae ndugu yangu.
Diamond anaweza kuwemo tukamwangalie.
Yeah, anaweza kawemo na pia tukamwangalie Diamond yumo labda na yeye.